Mwijaku bana ni kama hajafurahishwa kabisa na vazi ambalo alikuwa amelivaa Diamondplatnumz, ambalo amelivaa actually leo kwenye sherehe za maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM kule jijini Dodoma. Sasa ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram namna ambavyo amekuwa disappointed na kusema kwamba wasanii wetu wawe wanabadilisha nguo kwa sababu anaona kama Diamondplatnumz amevaa vazi lile lile alilolivaa kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Dodoma, jijini Dodoma kama ambavyo wana prefer tuseme jijini Dodoma. Sasa japo nguo ni tofauti, I don't know what happened to his eyes, lakini Mwijaku anaona kama nguo ni ile ile na anakuwa disappointed. Kwa nini amevaa nguo ile ile? Mbona kama anashusha brand and all that. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Niko hapa kakaida, yani niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha unapata updates ya vyote vinavyoendelea kwenye upande wa burudani. Sasa bana, nilikuwa nakwambia kuhusiana na Mwijaku. Mwijaku kwa design fulani amekuwa disappointed na vazi alilolivaa Diamondplatnumz kule mkoani Dodoma leo kwenye maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini kabla sijakusomea kile ambacho amekiandika Mwijaku, nikukumbushe tu kwamba niko na ndugu zangu kabisa wanaitwa Silent Ocean. Wao bana ndo simba wa bahari, na wanakukumbusha kwamba ukiagiza nao mzigo haujapoteza, kwa sababu mzigo wako uko sehemu salama. Lakini pia unaweza kushinda gari, guta na zawadi nyingine nyingi ambazo zipo kwenye draw yao wanayoichezesha kwa wale wote ambao wanaagiza mizigo na kampuni yao. Nikukumbushe tu wanatoa mizigo sehemu 5 duniani. Wanatoa mizigo Dubai, ambapo kule wanafahamika kama Kilimanjaro Star Cargo. Wanatoa China. China sasa hivi wana Chinese New Year. So baada ya hizi sherehe za mwaka mpya wa China kuisha, ambapo zinaisha mwisho wa mwezi huu, basi wataendelea na shughuli zao za kusafirisha mizigo kama kawaida. So you better consider Silent Ocean there. And wanatoa mizigo India pamoja na Uturuki, bila kusahau Marekani. So consider kusafirisha mizigo yako na Silent Ocean kwa sababu ukiagiza nao haujapoteza. So yeah, niko nao hapa. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Mwijaku, right? Oh yes, Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka post inayosomeka hivi: wasanii tuwe tunabadili nguo, Mwambino ametuaibisha. Anasema Mwambino umetuaibisha, hujabadili nguo, ni zile zile za mkutano mkuu. Alafu kwenye caption ameendelea kwa kuandika aibu naona mimi hapa meza kuu. So yeah, hiyo ndo post ya Mwijaku inavyosomeka. Lakini tunajua Mwijaku anamuitaga Diamondplatnumz Mwambino. Nimeona watu wengi sana wana comment vitu tofauti tofauti, lakini kuna mtu anaitwa Jos Arnold, yeye amesema kiufupi anamkubali sana Mondi Mwijaku. Anyways, Mwijaku ni mtu wa kuchangamsha story, so huenda anachangamsha story tu, lakini nikaona si mbaya nikikupa hii ukawa updated na kile ambacho amekiandika Mwijaku. Ndo kama hivyo shughuli za sherehe za, I mean, hafla ya shamla shamla au niseme shangwe za kusherehekea miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM zinaendelea mkoani Dodoma, and guess what? Watu wanaendelea kufurahia na wasanii mbalimbali wako pale wana perform. So kama uko mbali, endelea kukaa karibu na Rick Media kwa sababu sisi pia tuko hapa mkoani Dodoma kwa ajili ya kukupa update. So you better stay there kwa sababu tuna vingi vya kukujuza. Una comment yoyote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binto Jerry and this is how I'm doing my things. Bi harusi.